Sasa tumwangalie adui wa umma, public enemy, aliyeshika namba 1 nchini Marekani, Babyface Nelson. Lister Joseph Gillis ndilo jina alilopewa na wazazi wake alipozaliwa mwaka 1908 mwezi Disemba tarehe 6. Jina maarufu zaidi alilojipatia alijiita George Nelson, maarufu kama Babyface Nelson kutokana na mwonekano wake wa kitoto kisura na umbile. Hata hivyo, ilikuwa sio rahisi kwa mtu kumwita Babyface Nelson mbele yake, maana ulikuwa ukijaribu kufanya hivyo basi utapotea. Na mara nyingi wenzio walimuita Jimmy. Huyu Babyface Nelson alikuwa ni jambazi wa kupora mabenki kipindi cha miaka 1930, akishirikiana kwa ukaribu na jambazi mwingine maarufu John Dillinger, mhalifu wa kwanza kuwa adui namba 1 wa umma, public enemy. Babyface Nelson pia anajulikana kwa kuua majasusi wengi wa FBI. Aliua majasusi watatu katika mapambano ya Barrington. FBI hao waliouawa walikuwa ni pamoja na Herman Hollis, Samuel P. Cowley na Carter Baum. Babyface Nelson alikuwa mtundu toka utotoni kwake, kwani akiwa na miaka 7 tu aliwahi kukamatwa kwa kosa la kumpiga risasi kwa bahati mbaya mtoto mwenzie kwa kutumia pisto aliyokuwa ameiokota hapo mtaani. Akiwa na miaka 13 alijikuta mikononi mwa polisi tena kwa kosa la wizi na akafungwa mwaka mmoja na nusu. Akiwa bado kijana mdogo alipewa uongozi na kikundi chao cha uhalifu. Mwaka 1928 alimwoa Helen Wazinaki na kujaliwa kupata watoto wawili. Ndani ya miaka miwili baada ya ndoa yake, Nelson na kundi lake walikuwa tayari wanajihusisha na uhalifu wa kupanga na uporaji mabenki. Januari 30 tarehe 6, Nelson na wenzie walimvamia Bwana Charles Lichter nyumbani kwake. Walipovamia wakakata nyaya za mawasiliano ya simu ili kusiwepo mawasiliano. Walimfunga na kumtesa Bwana Charles aoneshe wapi pesa zilipo. Walifanikiwa kupata vito vya thamani ya viasi cha dola 25,000 sawa na makadirio ya dola 370,000 kwa makadirio ya sasa. Miezi miwili baadaye walivamia tena sehemu nyingine na kupora vito vya thamani ya dola 50,000. Kipindi hicho vyombo vya habari viliwabatiza jina la The Tape Bandits. April 21 mwaka 1930, Babyface Nelson na wenzie walivamia na kupora benki ya kwanza. Walifanikiwa na kuondoka na kiasi cha dola 4,000 tu. Mwezi mmoja baadaye walivamia tena nyumba ya mtu na kupora vito vya thamani ya dola 25,000. Oktoba 3 mwaka huo huo, Babyface Nelson alipora benki ya pili na kupata dola 4,600. Mmoja wa wahudumu wa benki alimtambua kama mmoja wa waporaji. Benki hiyo ilikuwa ni Stark State Benki. Baada ya siku tatu, Babyface Nelson alimpora mke wa meya wa Chicago, Big Bill Sampson, vito vya thamani ya dola 18,000 za Kimarekani. Katika maelezo yake, mama huyo alimwelezea Babyface Nelson kama kijana mwenye muonekano mzuri na sura ya kitoto, akisema nadhani bado alikuwa kijana mdogo kabisa, na ukimwangalia vizuri alivutia sana, hata kutamani kuwa naye kimapenzi. Novemba 23, Babyface Nelson na kundi lake wakahusishwa na wizi ambao haukufanikiwa katika nyumba moja huko Illinois, tukio lililoacha watu watatu kufariki na wengine kujeruhiwa. Baada ya siku tatu, Nelson alivamia tavern moja huko Waukegan na kusababisha kifo cha mtu mmoja, Edwin Sampson, baada ya kupigwa risasi na Nelson. Mwaka 1931, sehemu kubwa ya kundi la Nelson Walikamatwa na kufungwa, akiwemo Nelson mwenyewe, ambako alihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela. Babyface Nelson alitoroka mwanzoni mwa mwaka 1932 katika msafara wa kuhamisha wafungwa na kupewa hifadhi na mcheza kamari na bosi wa vikundi vya kihalifu Bwana William Graham. Nelson aliunda kikundi kipya cha uhalifu wa kuchukua waporaji wengine Herma Van Meter, Tom Karolyi, Eddie Green na wezi wengine wawili watakatifu, kisha wakavamia National Bank of Brainerd ndani ya Minnesota. Walifanikiwa kuondoka na kiasi cha dola 32,000 mnamo Oktoba 23 mwaka 1933. Mashuhuda wanaelezea kuwa Nelson alipiga risasi hovyo wakati wa kukimbia kutoka kwenye mashine gani yake. Baada ya tukio, alimchukua mkewe Helen na mtoto wao wa miaka 4 pamoja na kundi lake wakaelekea San Antonio, Texas. Mwezi Disemba tarehe 9 mwaka 1933, mwanamke mmoja aliwaambia polisi wa hapo San Antonio juu ya uwepo wa majambazi sugu eneo hilo. Siku mbili baadaye, Tom Karolyi alijikuta mtukati baada ya kubanwa na wapelelezi wa pili. Tom alifyatua risasi na kumuua papo hapo mpelelezi HC Perrin na kumjeruhi mpelelezi Al Hartman. Kundi zima la Babyface Nelson lilitoroka San Antonio pamoja, isipokuwa Nelson na mkewe. Wao walienda San Francisco na kumchukua John Paul Chase na Fatso Nigri katika uporaji wa hapo San Francisco. Mwaka 1934 Nelson na kundi lake waliendesha uporaji katika mabenki wakiongozwa na John Dillinger, mporaji mtukutu aliyewahi kutoroka jela mara mbili. Kwanza alitumia bastola ya mbao aliyoichonga mle gerezani kwa kumteka nayo askari. Pili, Nelson na wenzie waliwahi mtorosha kwa kulipua mabomu getini na kuingia na gari hadi eneo la gereza pamoja na askari magereza kupambana kwa silaha, lakini Nelson alifanikiwa kumtorosha John Dillinger. Mwaka huo huo, mwaka 1934, ndiyo John Dillinger alikuwa adui namba 1 wa umma, yaani public enemy number 1. Julai 22 mwaka 1934, John Dillinger aliuawa katika shambulizi la kustukiziwa lililofanyika alipokuwa akitoka kuangalia movie kwenye jumba la sinema la Biography Theater baada ya mama mwenye nyumba wake alipokuwa akijificha kwa wiki kadhaa kuwajulisha FBI kwa makubaliano kuwa FBI watasaidia kuhakikisha yule mama harudishwi kwao kufuatia kukaa Marekani bila kibali. John Dillinger aliuawa kwa kupigwa risasi zaidi ya 4 huku mmoja ikimpatia kisogoni na kutokea pembeni ya jicho. Siku iliyofuata FBI walitangaza kuwa sasa Pretty Boy Floyd ndiyo public enemy namba 1 kufuatia kifo cha John Dillinger. Oktoba 22 mwaka 1934, Pretty Boy Floyd aliuawa katika mapambano na polisi pamoja na FBI, hivyo kufanya Babyface Nelson kuwa public enemy namba 1 sasa. Tarehe 23 mwezi Agasti mwaka huo huo, Herma Von Meter aliuawa na polisi huko St. Paul, Minnesota, hivyo kufanya Nelson kuwa ndiyo mtu pekee aliyebaki hai katika kundi lao. Asubuhi ya Novemba 27 mwaka 1934, Nelson akiwa na mke wake pamoja na John Paul Chase wakiwa katika gari ya wizi Ford V8 walikuwa wakielekea Chicago. Nelson akiwa makini muda wote kuwatambua polisi au FBI waliokuwa wanafuatilia, aliona sedan iliyokuwa inaelekea upande wanakotokea. Sedan hiyo ilikuwa ikiendeshwa na jasusi wa FBI William Ryan akiwa na Thomas McDade. Wote majasusi wa FBI na Nelson walitambuana kwa pamoja, na baada ya kona zile za ghafla, zile U-turn kadhaa kwa gari zote mbili, kina Nelson walianza kukimbiza gari ya FBI huku Nelson akiwa kaumia na risasi zikirindima kila kona. FBI walipata nafasi na kwenda spidi, kisha wakawa wanawangoja kina Nelson waje, huku wao wakiwa tayari kabisa kuwastukiza kwa ambushi. Muda huo kina Babyface Nelson kama waliotea kuwaacha kuwakimbiza. McDade na Ryan hawakujua kumbe katikati ya mapambano risasi moja ilipasua pampu ya maji ya V8 ya Nelson, hivyo kufanya ishindwe kwenda kwa spidi. Wakati huo Hudson Automobile ikiendeshwa na FBI Herman Hollis, moja waliopiga risasi zilizomuua John Dillinger mwezi Julai. FBI huyo pamoja na mwenzake Cowley walianza kuikimbiza V8 ya kina Nelson, huku Hollis na Cowley wakijaribu kuisimamisha gari ya kina Nelson. Bwana Nelson alizungusha usukani. Wakati huo aliyekuwa akiendesha alikuwa ni mkewe Nelson, bibie Helen, na kufanya gari ielekee upande wa Barrington Park kisha kusimama. Gari ya FBI ilisimama umbali wa mita 30 hivi kutoka ilipokuwa gari ya kina Nelson, huku FBI wakitumia gari yao kama ngao. Mapambano yakaanza tena na kushuhudiwa na watu wengi waliokuwa wakipita karibu na eneo hilo. Babyface Nelson aliamuru Helen ajifiche kwenye kibonde kidogo, huku yeye na Chesi wakipambana na wale FBI, na hapo vita ya risasi ikaanza. Katika mapambano, risasi toka kwa Cooley ilimpata Nelson kwenye sehemu ya tumbo, ikapita kwenye ini, kisha kwenye kongosho na kutokea sehemu ya chini ya mgongo. Nelson akainama kwenye ile 48. Bila kutamka neno lolote lile, akachukua bunduki toka kwa Chesi na kumimina risasi zote kwenye gari la wale FBI. Wakati risasi zikiendelea kurindima, Nelson alilalamika kuwa Thompson mashine gani yake ilikuwa inakwama. Akaitupa na kuchukua 351 Winchester rifle ambayo ilikuwa imerekebishwa kupiga mfululizo fire full automatic. Huku akiwa kajeruhiwa vibaya, Nelson alitoka nyuma ya ile V8 na kuendelea kupiga risasi akitembea kuelekea ile gari ya wale FBI. Risasi mbili toka kwenye Winchester ya Nelson zilimpata Coley, moja kifuani na moja tumboni, na kupelekea Coley kuanguka. Horace alipiga risasi zilizompata Nelson miguuni na kuanguka chini pia. Nelson akawa anainuka tena. Hapo Horace akakimbia kwenye sehemu nyingine kujificha. Horace akiwa anachomoa bastola yake alipigwa risasi ya kichwa na kujeruhiwa vibaya sana. Nelson akaenda mpaka alipokuwa amelala Horace akiwa hali mbaya, akasimama juu ya mwili wa Horace huku Winchester yake inafuka moshi, kisha kama mtu aliyegutuka hivi akaendelea ile Hudson aliyokuja nayo wale FBI. Akaendesha hadi ilipokuwa gari yao. Baada ya kupakia silaha zao na vitu vingine muhimu, akaamuru Chesi aendeshe kuondoka eneo hilo, huku akiwaacha wale FBI mahututi bintaban. Wakiwa njiani kutoka eneo la tukio, Nelson alimwambia mkewe sasa nakufa. Akamwelekeza Chesi aendeshe gari kuelekea kwenye nyumba yao ya maficho kwenye mtaa wa Nati huko Wilmette. Babyface Nelson alifariki saa 7 na dakika 35, mkewe akiwa pembeni yake, na safari ya Babyface Nelson ikaishia hapo akiwa na miaka 26 tu. Mwili wa Nelson uligunduliwa na FBI Walter Walsh ukiwa umefunikwa na kuviringishwa blanketi mbele ya makaburi ya kanisa la Lutheran St. Paul in Skokie. Helen alidai alimfunika blanketi Nelson kwa sababu Nelson alichukia baridi, He always hated being called. Mwili wa Nelson ulikutwa na matundu 17 ya risasi, nyingi zilimpata miguuni, huku iliyomuua ikiwa ni ile aliyopigwa na Cooley, ikampata tumboni, ikapita kwenye ini hadi kwenye kongosho na kutokea mgongoni. FBI Hollis alifariki mara tu baada ya kufikishwa hospitali. Kwenye hospitali nyingine, Cooley alifanyiwa upasuaji lakini alifariki kwa jeraha kama iliyomuua Nelson, risasi ya tumbo. Mkuu wa FBI kipindi hicho, J. Edgar Hoover, aliamuru mke wa Nelson atafutwe, akatoa amri, mkimwona tu muueni. Helen akiwa ndiyo public enemy wa kwanza mwanamke katika historia ya Marekani, alijisalimisha mwenyewe siku ya Thanksgiving na akahukumiwa mwaka mmoja kwa kumlea mumewe akiwa majeruhi, huku akijua ni jambazi na anatafutwa. John Paul Chase naye alikamatwa na kupelekwa gereza la watukutu, gereza la Alcatraz.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.